Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Oi, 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 hey, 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 yeah, yes. Ni wasaa mwingine tena ule ambao tunakuja kukuletea habari zile ambazo zinafurahisha na kuwa ni za ukweli kabisa na sio chini ya kapeti, ni ukweli kabisa ambao tumeupata ndani ya kutoka Simba Football Club, ndani ya Simba Sport Club, timu ya wana Msimbazi, wekundu wa Msimbazi kutoka katika nchi ya Tanzania, jijini Dar es Salaam katika mji, mitaa ile ya Msimbazi Kariakoo, ndipo pale walipotokea Simba Football Club. Leo ni siku nyingine ambayo tunakuletea habari iliyokamilika na habari ambayo ni ya ukweli kabisa, yani kutoka kwa watu wale ambao ni vyanzo vya habari kutoka katika chanzo cha Simba, kwamba wanasema nini kuhusu hii habari ambayo umesoma kwenye kichwa cha habari, napo umekuja humu ndani ya kideo hiki ili uweze kusikiliza. Najisikia furaha sana kuripoti habari ambayo inafurahisha na imekuwa ya furaha kwa wanasimba wengi ambao wanahitaji mafanikio ndani ya klabu yao. Simba Football Club ikiwa inahitaji sana washambuliaji ambao wanaweza kukizi mahitaji ya kina Oula Anicent Oula na Chama Clatous Chama Mwamba Lusaka na Libasse Gueye kule, kwamba ni wachezaji ambao wanaweza kutoa assist muda wote, timu iweze kuwa inamalizia tu, yani mchezaji mfungaji awe anamalizia tu. Sasa inaonekana kwamba ni timu inatengeneza nafasi nyingi, lakini magoli ni machache. Hata alivyosema Mwaduke yule mchambuzi wa Azam Football Club anasema timu iliyotengeneza mashambulizi mengi msimu huu mpaka hapo walipofikia ni Simba, lakini Simba hawa ndio wamezidiwa magoli na Yanga Football Club. Ya habari tuliyokuletea ni kuhusiana na usajili au tetesi za usajili zinazohusiana na mchezaji wa kimataifa kutoka River United katika nchi ya Nigeria ambaye anaitwa Mbaoma Chijioke. Mbaoma Chijioke ni mchezaji ambaye anatabiriwa na wekundu wa Simba Football Club, yani kwamba klabu ya Simba Sport Club imekamilisha rasmi usajili wa mshambuliaji hatari wa kimataifa kutoka Nigeria Mbaoma Chijioke akitokea katika kikosi cha River United, ile timu ambayo iliwahi kucheza na Yanga Football Club katika michuano ya shirikisho kipindi cha Nabi, kocha Nabi 2023. Okay. Usajili wa Mbaoma Chijioke unakuja baada ya Simba Sport Club kukumbana na changamoto ya kutosha ya kukosa mashambulizi au mshambuliaji mwenye makali ya kutosha katika msimu huu, hali iliyochangia kupungua kwa ufanisi wa safu yao ya ushambuliaji katika baadhi ya michezo muhimu. Tatizo hilo linaonekana wazi katika mechi kadhaa ambapo timu ilishindwa kutumia vizuri nafasi ilizopata, jambo lililozua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki na wadau wa soka kuhusu umuhimu wa kusajili mshambuliaji mpya. Hiyo ni habari ambayo tunakuletea na tumekuletea muda huu na unausikia, na mimi nikiwa nawakilisha makala haya jinsi yalivyoandikwa. Katika kipindi chake akiwa River United, huyo Mbaoma Chijioke alijipatia sifa kutokana na uwezo wake wa kufunga mabao pamoja na nguvu Alizonazo ndani ya eneo hatari. Rekodi zake zinaonyesha kuwa ni mshambuliaji anayejua kutumia nafasi chache anazopata, jambo ambalo limekuwa moja ya vigezo muhimu vilivyoshawishi Simba kukamilisha usajili wake. Taarifa za ndani zinaeleza kuwa mazungumzo kati ya Simba na River United yalichukua muda kabla ya kufikia makubaliano, huku masuala ya kifedha na vipengele vya mkataba vilikuwa na uzito fulani mkubwa ili kuhakikisha pande zote zinanufaika. Hatimaye makubaliano hayo yamekamilika na kumfanya Chijioke kuwa miongoni mwa sajili mpya zitakazovaa jezi nyekundu Msimbazi msimu ujao. Kwa kufanya usajili huu Simba inaonyesha wazi dhamira yake ya kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya ndani ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa kama Ligi ya Mabingwa Afrika. Klabu hiyo imekuwa na malengo ya kufika mbali zaidi barani Afrika. Kuongeza ushindani ndani ya kikosi ni moja ya hatua muhimu kuelekea mafanikio hayo ya Simba Football Club au Simba Sport Club walivyoamua. Okay, kama tulivyokusomea na kama nilivyokusomea hapo makala hayo ambayo yananufaisha klabu ya Simba Football Club ambayo yanahusiana na usajili wa Mbaoma Chijioke. Unajua majina ya Kinigeria, anaitwa Mbaoma Chijioke, Mbaoma Chijioke ambaye ni mchezaji mpya anaweza kutangazwa Simba muda wowote, kusajiliwa na Simba Football Club. Makala haya yamesomwa kulingana na anavyosomaga siku zote na habari zile zinazotufikiaga Simba Football Club ambazo sasa zinaonekana kwamba ni habari za mjini kwamba Simba wanahitaji mshambuliaji ambao yuko makini, ambaye atatumia nafasi zile zinazopatikana chache ziweze kuwa ni magoli. Habari hiyo imekuwa ni habari ya ukweli na habari hiyo ni habari ambayo sisi tumeipata kwa muda huu, nasi tukaona ni vema kukuletea wewe ambaye ni msikilizaji wetu au mfuatiliaji wetu. Habari ya mchezaji huyu ambaye kutoka River United ya River Sport, River United ya Nigeria ambaye anaitwa Mbaoma Chijioke. Mbaoma Chijioke ni jina ambalo natakiwa utulie kwanza kulisema kwa sababu ni jina ambalo halijazoeleka katika vinywa vya wachambuzi na waandishi wa habari kama sisi hapa, ambapo mara ya kwanza kabisa inatakiwa nifanye hivyo. Mbaoma Chijioke ni mchezaji, atakuwa mchezaji mpya wa Simba Sport Club, ambapo kutoka msimu huu hapa na msimu ujao anaweza akatangazwa na Simba muda wowote ili aweze kucheza Simba Football Club. Habari tulionao ni kwamba Simba kama tulivyokuambia mwanzoni wameamua kufanya hayo kwa sababu ya kuona kwamba hawatasubiri dirisha kubwa kufunguliwa kwa sababu ya kitu hicho kinachoonekana kwamba competition ya timu nyingi zitakuwa zinasumbuana. Kwa hiyo basi Mbaoma Chijioke atakuwa ni mchezaji ambaye ataweza kufanikisha jambo fulani la kuwalizisha Simba wapate kufanya mambo fulani ambao watafanya hivyo. Asante sana, endelea kusubscribe.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.